Kikosi cha matajiri wa jiji Azam FC kinaendelea kujifua katika viunga vya Azam Complex Chamazi kujiandaa na mechi zake zijazo za ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Azam FC Oktoba 18 mwaka huu watakuwa kibaruani jijini Mbeya kucheza na wenyeji wao Tanzania Prisons kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Leo jioni kikosi hicho chini ya kocha mkuu Rachid Taoussi kimefanya mazoezi katika uwanja wa nyasi asilia uliopo pembezoni mwa uwanja wake mkubwa. Kocha Taoussi anasema kwa mwenendo wao kwenye ligi bado wapo katika sehemu salama.
I don't see only the result. The result is important, but I see what, why, and what the players do in the game. They improve game by game.
Binafsi siangalii matokeo tu, huwa natazama kile ambacho wachezaji wanakifanya mchezoni.
They improve game. Because when we start, you have
Wanaimarika siku hadi siku, kwa sababu tumeanza kucheza mechi 6 na tumeshinda mechi 3.
already playing 6 games. You have winning 3. You have draw 2.
Tumepata sare 2 na kupoteza mechi 1.
You have losing only 1.
Hivyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa kuanzia.
So it's good. It's good for us, for our start.
Utakumbuka tulianza mazoezi tukiwa hatujakamilika.
We start with because the first we are coming
Baadhi ya wachezaji wetu walikuwa kwenye majukumu ya kitaifa na kupata sare mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili tulikamilika na tukapata ushindi.
later. We have training only 4, 5, because we have session, because we have waiting for the international player, it's coming late.
Tukaja tukapoteza mechi na Simba ambayo bila shaka tulicheza vizuri. Sare mara ushindi ni sehemu ya mchezo.
And the first game we have draw, but we haven't team already complete.
Hatujamaliza bado kujiandaa, tuna kama mwezi mmoja hivi na tumeridhishwa na namna tunavyokwenda. Tunapambana sana kupata ushindi kwa sababu ushindi wetu utachagizwa na kufanyia kazi eneo la umaliziaji, maana sio mbaya sana, lakini tunapaswa kujiboresha.
But in the second game, we are complete. We are winning. You see, and after
Na hii ni kwa wachezaji wote, maana mpira wa kisasa kila mtu anapaswa kufunga.
we are winning against Union. After.